Mwisho wa vita ya kifamilia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sawa eh? Hebu sema mimi kwangu ni mwisho wa vita ya kifamilia. Sijui unanielewa vizuri. Sijui unanielewa vizuri. Mungu afanye na wewe. Jisikie amani. Mungu anataka kuponya. Jisikie amani. Mungu anataka kukuponya. Unanielewa? Na atakuponya. Sasa huyu nataka Mungu amponye. Na wewe atakuponya. Na wewe atakusaidia. Sijui unanielewa. Ninaomba ujisikie amani. Mungu anaenda kukusaidia. Na anamsaidia na mwingine pale. Kuna vitu vinaweza vikawa ni vya kwako, lakini hauvimiliki, vinamilikiwa na vitu vingine. Sasa nahitaji Mungu akusaidie kuvimiliki leo. Njoo na mama, nataka na wewe Mungu akusaidie. Njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Makali, lakini ukiwaona ni unawaona wako kawaida, lakini hawana amani kwenye nyumba zao, hawana amani kwenye maisha yao. Sasa hii wiki mama, kuna kitu Mungu atakifanya kikubwa. Mungu ataenda kutenda. Mungu ataenda kufanya. Sema amina, ubarikiwe. Kuna vitu vimemiliki maisha yake, majoka ndio yamemiliki nyumba yake, mpaka watoto wanatokewa na mabakabaka ya majoka. Haoni furaha ya watoto, lakini leo nikuhakikishie, Mungu anaenda kumsaidia huyu. Kila ikifika mwisho wa mwaka, kipato ndani ya familia kinapotea chote. Yaani kipato kinaisha, alafu mafarakano yanatokea, hakuna amani, ili tu mradi mwaka unaoanza waishie vile vile. Nakwambia leo Mungu anaenda kufanya maajabu ya Mungu atakuponya, Mungu atakuwezesha, na hichi kipindi cha Disemba kitakuwa sio kipindi cha kawaida. Unaweza ukaelewa vizuri eh? Au wewe na kitambaa cha blue njoo. Sawa. Mwisho wa mwaka wanamilikiwa na nguvu za giza, yaani ni matatizo, ni vita, ni shida. Unaweza ukaelewa vizuri eh? Kipato kinayeyuka, na sio kipato tu. Kuna mahali shetani au mchawi wa familia amewapa maisha ambayo sio ya kwao. Bwana Yesu asaidie sana. Kila ikifika kidato cha nne, nini kinawapata kwenu?
Watoto wa kike wote tunalipuka mapepo.
Ikifika tu kidato cha nne, form 4, watoto wote wa kike mnafanyaje?
Tunalipuka mapepo.
Mnalipuka mapepo, na ndio hatima zenu zinaishia pale.
Ndio.
Na ikifika mwisho wa mwaka kwenu ni nini kinatokea?
Mfarakano wa familia na kipato kinakosekana.
Na kipato kinakosekana, na hamna chochote, Hamna maelewano.
Hamna chochote.
Na mwaka ukianza ndio hivyo hivyo, mwaka unaisha, hamna maelewano. Umesema vyema, Mungu anaenda kufanya maajabu mwezi huu wa Disemba.
Amina.
Sawa eh? Na Mungu anaenda kukusaidia. Watoto wa kike wanaandama. Kipato kinaisha, na wakati huo na ndugu anaenda kuungana. Na hilo joka linakatwakatwa. Mwisho wa form 4 hawawezi kuendelea tena, ni watoto wote wa kike wanamlipuka mapepo. Nakwambia hilo joka linaenda, hilo joka linakimbia, hilo joka linakimbia. Huu mwaka watakutana vizuri, huu mwaka wataelewana familia, huu mwaka kipato hakitapotea kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio.
Hitaji mtoto wako kutoka Tanga, na Mungu atakusaidia.
Yesu atukuzwe.
Nini unaonaga nyumbani kwako?
Yaani wiki mwezi wa 11 mwishoni wa wiki mle ndani kwanza nilikuwa nalala nakuta sina amani. Nyoka wa kwanza tuliua, baada ya kuua na nikamtupa nje kumchoma, ikabidi nimpigie simu mume wangu, nikamwambia kuna nyoka hapa nyumbani, njoo uone. Anakuja, anaingia ndani, anasema mbona kuna nyoka mwingine anapanda kwenye mapazia, wanaingia anakuta nyoka, nyoka wa pili, nyoka wa pili huyo naye akauawa.
Yaani umeua na mwingine anapanda kwenye pazia.
Sasa tumekaa pale nje nashuhudia kuna mama mmoja, nakuta nyoka mwingine tena sijui alikopitia, anazunguka nyumba akakimbilia sehemu nyingine. Sasa baada ya siku mbili tena mwanangu yuko Tanga, alikuwa nyumbani hapa kaenda Tanga. Anaenda pale alipokuwa amekaa kwenye duka lake la dawa, anainuka, wanakwambia nyoka huyu hapo. Wakaua yule nyoka. Mwanangu yuko Kigogo hapo, anasema nyoka yuko kwenye mlango, ikabidi auwe. Yaani mtume,
Na wewe unaona nini sana kwenye ndoto zako?
kwenye ndoto naona manyoka, ndoto mbaya, wanaume kukimbizwa. Yaani nilikuwa naogopa toka nimefika mahali hapa ndio nakuta nina amani. Toka nilipotoka siku mbili ndio nakuta nina amani ndani.
Nisikilize, nisikilize mama, nisikilize. Mungu leo anataka akusaidie.
Amina.
Anataka akufanyeje? Akusaidie.
Amina.
Wewe unaishi wapi?
Naishi Magole.
Magole ni wapi?
Kitunda, kuta Kitunda.
Kitunda. Mara ya kwanza ulikuwa unaishi wapi kabla ya kuishi?
Nilikuwa nakaa Kigogo kule, nilikimbia baada ya kuona unakuta vidogo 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 ndani na huo haviishi.
Ulikimbia kwa ajili ya nini?
Na huo haviishi.
Huko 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 huko.
Huko hawaeleweki. Mtoto wangu wa kike sasa ana mabaka, hawezi kuvaa hizi nguo za kawaida na miguuni humo hawezi, akikwangua anatoka mabaka ya nyoka tu na hayaishi.
Na yaishi ya nyoka tu.
Na huyo mwingine alipewa nani aende kazini huko wiki mbili, wampe hela ya kurusha na ndege. Mpaka sasa hivi yupo nyumbani, ni mwaka wa 3 sasa, sielewi hatima.
Mama, inatakiwa umiliki watoto wako kuanzia sasa tunavyozungumza. Unaweza ukaelewa vizuri.
Amina. Na mwingine mtume huyu wa kwanza ameoa mke, alifunga ndoa, hatujui.
Na kuna
Na namshukuru Mungu toka nimefika mahali hapa, juzi ametumia shilingi 50,000. Namshukuru Mungu.
Mpe Yesu mikono yako na nguvu kabisa. Sasa mama, kuna kitu Mungu anaenda kukifanya kikubwa sana. Hutakaa tena uone hiyo vijoka na majoka. Unamwamini Yesu vizuri?
Namwamini.
Sogea huku, Mungu anaenda kufanya maajabu na utakutana na maajabu. Umenielewa eh? Maajabu utayaona, na ukiyaona maajabu Jumanne ujapo utakutana na nyoka mkubwa tu amekufa, ana mabaka mabaka, ndio alikuwa anatapika. Au wote waliokuwa unawaona wakakuhamisha nyumba kule, wakakukimbiza kule. Nisikilize, siku zote adui hahitaji nyumba. Sijui unanielewa? Adui anakuhitaji wewe. Utamkimbia barabarani, utamkuta ofisini. Utamkimbia ofisini, utamkuta njiani. Utamkimbia njiani, utamkuta kwenye biashara. Adui inatakiwa apigwe, atoke. Utasikia kuna maajabu yanatokea kwenye mwili wako. Umelia sana, nyumba haina furaha. Umeishi kwenye nyumba lakini inamilikiwa, yaani mnamilikiwa ndani, hamna furaha. Baba hana furaha, mama hana furaha, watoto hawana furaha. Ninavyotamka furaha yao inarudi. Yanaachia mume wake. Sasa wake umemtesa miaka mingi na umetesa nyumba yake miaka mingi. Kilio kimeisha, Yesu anamiliki nyumba yake, anatembea na nyumba yake kwa jina la Yesu. Amen. Endelea kusema hivyo, endelea kutamka. Yes. Sema e Bwana Yesu. Sema tena kwa sauti, e Bwana Yesu, ninamiliki mwezi huu kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana Yesu, asante sana kwa neema isiyo ya kawaida kwenye maisha yangu haya ya mwezi huu wa Disemba. Kwa damu ya Yesu aliye hai, nakataa kumilikiwa na nguvu za uovu na nguvu za giza ndani ya mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema e Bwana Yesu, nakataa kumilikiwa na roho ya uovu kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka za Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema Yesu tawala, Yesu tawala, tawala. Endelea kusema sasa, mwambie nakukaribisha Yesu ndani ya mwezi huu ukapate kutawala, ukapate kuonekana na miliki mwezi wa 12 kwa jina la Yesu aliye hai. Watateketea kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea kumiliki sasa, inua mikono yako, omba kwa uaminifu kwa jina la Yesu Kristo wa afya yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, na miliki haki, miliki anga lako, miliki anga la biashara, miliki anga la kazi, miliki anga la uchumi, miliki anga la mafanikio kwa damu ya Yesu aliye hai. Endelea kumwita Yesu wamiliki, kuna jambo litatokea. Wewe ni mwanafunzi, miliki masomo yako kwa jina la Yesu aliye hai. Miliki hatima yako. Yeyote anayekumiliki atoke, yeyote anayeendesha maisha yako atoke, yeyote anayeendesha hatima zako atoke, yeyote anayemiliki afya yako atoke kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea kumiliki hatima yako, endelea kumiliki baraka zako, endelea kumiliki mafanikio yako ya mwisho wa mwaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu. Achia kipato chako, achia kipato chako, achia nyota yako, achia nyota yako. Pambana sasa, mwambie achia nyota yako ya biashara, achia nyota yako ya kazi, achia nyota yako ya maendeleo kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe mchawi wa familia, nakwambia achia nyota ya watoto wake. Wewe mchawi wa kazi, nakwambia achia nyota ya kazi, achia Yesu aliye hai. Hawa wanaocheza na nyota yako, ondoka shetani, ondoka pepo, ondoka nguvu za giza. Wewe unayecheza na biashara, pia achia maendeleo yako. Paza sauti sasa, nakwambia kuna kitu kinatokea hapo. Yule anayekutesa maisha yako sasa anang'oka. Amka, pambana, utoe kwa fujo, atoke kwa fujo, achie kwa fujo, moto, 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 toa kabisa. Nakemea anayeshikilia kizazi chako leo, wakula toa pale kwenye ukoo, pale kwenye familia, achia, achia, endelee huyo, achia afanikiwe huyo. Nakwambia ni mwezi wa dola na matatizo kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa kuvuka mwaka na majeraha. Nakwambia ni mwezi wa ukamilisho. Toa kabisa, toa kabisa, toa, toa na matatizo kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa kuvuka mwaka na majeraha. Nakwambia ni mwezi wa ukamilisho. Toa kabisa, toa kabisa, toa, toa kuna kila ukikamata mtaji unakufa. Kataa hiyo roho, kataa, kataa. Kila ukiachiliwa unafukuzwa kazi. Achia anga lako, anga la kifamilia, anga la biashara, watoe, watoe kwenye anga lako, watoe kabisa kwenye anga. Nakwambia paza sauti yako, nakwambia ongea kitu, ongea jambo hapa. Wanachia anga la baraka, wanachia, walizuia njia, moto, moto. Haya, kazana, kuna kitu kinatokea hapo. Kazana sasa, angusha falme za ukoo leo, angusha falme za majini pale kwenye ukoo wako, Pasua, pasua, washa, ndio, washa moto. Jeneza linapasuliwa kwako. Kuna watu wanaota ndoto za kupika usingizini. Piga hiyo ndoto ya kupika, piga kabisa, itoke ndani yako. Washa kabisa kwenye sherehe ndotoni. Zama rohoni, kuna kitu kinatokea sasa hivi. Nakwambia jina lako linatolewa katikati ya majini, linatoka huko. Ya leo nakataa roho ya kutumikishwa kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka Disemba hii. Nakataa hiyo roho ya kutumikishwa na uchawi na mateso na laana kwa jina la Yesu aliye hai. Ondoka roho ya kutumikishwa kuanzia sasa. Sema, e Bwana Yesu, nakataa bahati mbaya ya mwaka mzima kwenye familia yetu, roho ya mafaraka, achia, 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 achia kuanzia sasa. Sema, e Bwana Yesu, roho ya umaskini kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka Disemba hii, hiyo roho ya umaskini achia familia leo. Nakwambia huu mwisho wa mwaka ni mwisho, ondoka kwenye familia yetu, achia roho ya umaskini, achia, achia kwa jina la Yesu, achia hii familia, achia familia, achia familia, roho ya umaskini achia kwa jina. Sema, ewe roho ya matatizo sugu yasiyoisha na familia yako, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Sema, ewe roho ya kufilisika, chuma ulete nguvu ya magonjwa iliyotawala mwaka mzima kwenye familia yako, leo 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 haina nafasi tena kwenye familia yetu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Mmoja aseme amina sana. Mpe Yesu mkono ya furaha. Nakwambia ni mwezi ambao Mungu anakuvisha wema wake. Utavikwa wema wa Mungu. Hebu sema niko tayari leo kuvikwa wema wa Mungu. Hebu sema huu mwisho wa mwaka najifunika kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia wewe ni mzao mteule. Mtu amini anamiliki maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe Yesu sadaka ya makofi na nduru kabisa. Leo kama kuna maji ya maagano ya nyota, chukua ile maji ya maagano, nenda kaweka kwenye chakula, sogeza kule, koroga, kunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mwezi hatarishi sana. Kuna watu watasafiri, wataenda makwao, watalishwa vyakula vya maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inawezekana hata hapo unazua usogee, ulishapewa chakula cha maagano. Wengine waliota kwenye ndoto zao. Huu ni mwezi ambao inatakiwa uende na taraja la Mungu kweli kweli. Sema amina, ubarikiwe. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Asiyekuwa na ardhi apokee ardhi leo. Asiyepokea kuwa na nyumba aanze kufikiria huo mpango. Sema amina, ubarikiwe. Alafu nikwambie, anza kufikiria vitu vikubwa vikubwa kuanzia masaa. Usifikirie vitu vidogo vidogo hata kidogo. Sijui unanielewa? Wewe sio kufikiria vitu vidogo. Fikiria ni kampuni likubwa kabisa, na utaanza kwa udogo na utafikia hayo maono yako. Unaweza ukanielewa? Sogea mama. Nimekutuma huko, umeenda kwako. Hebu fungua. Umekuta kwenye nini? Ule ule ndio kuelekea. Weka hapo chini.
Sasa namna hii unaweza ukavuka. Hivi sio vitu vya kawaida, na kuna jeshi kubwa tunaliona linatokea huko Tanga.
Amina. Amina.
Sasa ni vitu vimeisha na wewe mwaka mzima. Fungua moyo wako, Mungu akusaidie. Simama.
Hapa hapa hapa.
Umeumwa toka lini?
Toka mwaka 2005.
2005.
Ndio.
Ulianzaje?
Hapa na hapa nilipigwa katika ndoa
Ulipigwa na nini?
na mume.
Na mume alikupiga. Mguu na kichwa
Mguu na mgongo.
na mgongo.
Huu mkono huu, yani mwaka huu umerudia. Kuna kipindi uliuma sana mpaka kama ulioza hivi ukapona. Sasa umeanza tena, mkono unauma sana.
Kwa hiyo ni mguu huo toka muda wote umeshindwa kukanyaga.
Huu mguu kwenye goti, sehemu ya kupanda hivi kutembea inakuwa ni tabu. Ndio
Kwa hiyo unatembea kwa kusuasua muda wote.
kwa kusuasua na mgongo, saa nyingine unawasha, unauma, unakuwa kama sina
Kwa hiyo kinachouma sana sasa hivi.
Sasa vitu vitatu, na sukari pia imepanda juu. Sukari yenyewe ukienda kupima ni 5, lakini naambiwa na sukari.
Haya, fungua moyo wako, fumba macho. Bwana Yesu, wewe ni mwema, hujawahi kushinda, mwenye nguvu za pekee na uzima wa pekee. Mwache. Fungua moyo, achia mguu wake, achia mguu wake, achia na kiuno chake, aweze kuwa huru, aweze kuwa sawasawa, apokee uponyaji, apokee uzima, apokee baraka kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Simamisha. Unasikiaje sasa? Unasikia nafuu?
Nasikia nafuu.
Sio nafuu, inatakiwa utembee kabisa.
Amina.
Fungua moyo wako, fumba macho yako. Kwa damu ya Yesu ninaamuru leo, popote ambapo ulileta vita kwenye afya yake, ukachukua mlango wa kukaa kwenye afya yake, ewe nguvu ya uovu, achia, achia mauti, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, apokee uponyaji, apokee kutembea, apokee uimara, apokee kusimama, apokee kuwa huru, mgongo upone, miguu ipate nguvu, ipate afya, mishipa iweze kuishi, iweze kuishi, iweze kuishi. Jina la Yesu, damu ya Yesu, simamisha. Isogelee hapa. Hapa nauma,
Manake huku siwezi kufanya hivi.
ulikuwa huwezi kufanya kwa muda gani?
Huu mkono miezi 3 sasa.
Na mguu
Huu mguu kunyanyua.
sasa unanyanyua. Fungua moyo wako kwa jina la Yesu, popote uliposalia, popote uliposubiria kwa dakika hizi, yuko huru, yuko huru.
Jina la Yesu aliye hai. Nyanyua mkono wako mama. Haya, simama mwenyewe sasa. Haya, kimbia kama mwanasesere na Mungu akubariki. Nani anatenda? Nani anafanya? Hebu tumpe Yesu mikono yake miwili. Nani? Miaka 18 sasa. Leo umepona hapa. Hebu ruka mchanga mchanga tukuone na Yesu aliye hai. Miaka 18 Mungu amemsaidia, Mungu amemponya, Mungu amemwezesha. Miaka mingapi? 18. Ameingia hapa, simemuona kwa macho, simemshuhudia kwa macho, si amekuja na buruza miguu. Hebu tumpe tena Yesu mikono. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina tena ubarikiwe. Hebu sema asante Yesu umenisaidia. Sema asante Yesu umeniponya. Sema asante Yesu umenifungua. Sema asante Yesu umeniwezesha. Amen. Kama mama kwa baraka. Mungu ni mwaminifu. Bwana, tunakushukuru kwa uponyaji baada ya miaka 18. Leo umemfanya makubwa. Mungu, wewe unatisha kwa ajabu sana. Asante Yesu. Ninamweka katika mikono yako na damu yako yenye thamani. Amen. Nenda ukae. Unanyweshwa kitu au unakunywa kitu ukiwa ndotoni. Hebu ninaomba uje hapa mara moja. Mungu anaenda kukusaidia. Yaani ukaona unanyweshwa kitu unakunywa ukiwa kwenye ndoto, Mungu anaenda kukusaidia. Au unaota unapika, Mungu anaenda kukusaidia. Mungu akusaidie kitu ndani ya mwisho huu wa mwaka. Eh? Melania ni wapi? Wewe unione una shida sana, ninaiona. Hebu fungua moyo wako ndani. Wewe unajiona kama ni unapewa kinywaji. Yuko wapi anayeona kama anakunywa kitu? Unanyweshwa kitu. Unanyweshwa kitu. Hebu wewe ambaye unanyweshwa kitu, weka mkono wako kwenye kifua. Unanyweshwa kitu. Ukaona unalisha nyama, labda ni nyama ya kuchoma. Hebu weka mkono kwenye tumbo. Wewe ambaye unanyweshwa, una umelishwa nyama fulani, weka kwenye tumbo, alafu zama rohoni kwa utulivu. Wengine watatapika hapa sasa hivi, usijizuie. Na yule ambaye amesikia kulishwa kitu, ninakwambia hilo ni agano linaenda kuvunjwa, au maadui hawatakushika. Kulishwa utaanza kutapika, na uliyekunywa utaanza kutapika. Ulinyweshwa agano si kwa jina la Yesu. Kwenye chama cha kishirikina unaanza kutapika, unatoa, unatoa. Nakwambia hilo agano la chakula linavunjwa sasa hivi. Jina la Yesu. Hilo agano la chakula linavunjwa sasa. Jina kwa Mara ya kwanza, we mama usihangaike na huyu. Tapika vyote, tapika vyote, tapika vyote, tapika vyote, toa vyote kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, ndio, hilo agano la chakula linatoka, hilo agano la chakula linatoka kwa jina la Yesu aliye hai, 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 achia tumbo lake. Ndio, ndio. Fungua moyo, kuna kitu kinatokea. Tapika vyote, jina la Yesu. Tapika vyote, jina la Yesu. Moto, moto kwenye tumbo. Kwa nini umenyweshwa vitu vibaya? Umenywesha damu mbaya. Tapika vyote, jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Ndio, ndio, ndio. Namsogeza huko. Ndio, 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 unamsogeza huko. Ndio. Piga vyote. Chini, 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 chini. Piga vyote. Piga vyote. Ndio. Toa vyote. Ulinywesha nini? Ulinywesha nini? Ulinywesha nini? Ulinywesha nini? Tapika vyote. Toa vyote wewe. Toa vyote. Toa vyote. Ndio. Ndio. Ondoa vyote. Umemnywesha nini? Umempa nini? Jina la Yesu. Hilo agano linavunjwa. Hilo agano linavunjwa. Hilo agano linavunjwa. Achia, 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 toa vyote. Umefunga mpaka kizazi, umefunga mpaka achia, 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 achia mchawi, achia, achia. Ulinywesha nini? Wachawi wa kumwachia, achia, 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 achia. Yuko huru, yuko huru, yuko huru, yuko huru. Achia, achia, achia. Toa, toa, toa. Achia, achia, achia. Tapika, tapika, tapika vyote, tapika vyote. Jina la Yesu, toa, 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 toa vyote. Wewe ulinyweshwa nini? Toa, tapika vyote, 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 toa. Jina la Yesu, toa, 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 ndio, ndio, toa vyote, toa vyote, tapika. Jina la Yesu, tapika. Jina la Yesu, toa vyote. Jina la Yesu, jina. Ndio, toa, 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 toa. Jina la Yesu. Achilia uzao wake. Jina la Yesu. Achilia uzao wake.
Amen.